Nilipokea maombi kutoka kwa viongozi wa bodaboda wa jiji la Arusha kuhusiana na changamoto yao ya mfumo, kwa sababu ni kazi ambayo walianza wenyewe na walianza vizuri, lakini pakapungukiwa gharama za kukamilisha kazi hiyo ya mfumo. Na waniambia gharama zilizopungua ni kiasi cha shilingi 1,200,000 ili waweze kuingia makubaliano sasa ya moja kwa moja na mtu ambaye amewatengenezea huo mfumo. Kwa hiyo nikaona kama kiongozi katika jiji la Arusha, nikiwa mbunge wa wananchi, unapokutana na makundi mbalimbali ndani ya jimbo yana changamoto, ni wajibu wangu kuendelea kushirikiana nao ili malengo yao yaweze kutimia. Kwa leo nimekuja kuwakabidhi kiasi cha shilingi 1,200,000 kama ambavyo zilikuwa zinahitajika ili changamoto zilizopo za mfumo zisiendelee kuwepo tena. Na huu mfumo ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua leo inaweza ikatokea ajali ya bodaboda. Pengine aliyepata ajali akawa hali yake hawezi kuzungumza. Unamtafuta ndugu yake umwambie taarifa, unampataje? Lakini ndani ya mfumo kuna namna, una taarifa za bodaboda lakini pia una taarifa za wadhamini wake au ndugu zake ndani ya mfumo. Kwa hiyo ukiingia ukijua tu namba ya pikipiki ni ngapi, rahisi kujua huyu mtu anaitwa nani, ndugu yake ni nani. Kwa hiyo kama kuna taarifa yoyote unahitaji, ni rahisi kuwajulisha hao wahusika.
Tulikuwa na changamoto ya mfumo, alituahidi pia atatupatia hicho kiasi kwa ajili ya kuseti mfumo, na leo na ametimiza ahadi yake. Kipekee mimi nimshukuru sana, na Mungu azidi kumpa afya, amjalie, azidi kumpa hekima aweze kutuhudumia si wananchi, kwa sababu mbunge wetu amekuwa ni mtu ambaye si bodaboda tu, tunaona anafanya mambo mengi kwa wananchi wake, vikundi mbalimbali. Kwa hiyo kazi anayoifanya ni kazi ambayo pia sisi tunaiona.
Mfumo wetu wa taarifa za wanachama ulipata shida. Ni unaelekea takriban wiki 3 sasa, karibu mwezi, ulikuwa na changamoto, ulikolapsi. Tukazungumza na mtaalamu IT wa huo mfumo, akasema kuna changamoto imetokea ambayo inahitaji marekebisho na inahitaji fedha. Tumepambana, hatukufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kumshirikisha yeye, ameguswa na ameamua kutusaidia, na kweli tunamshukuru kwa hiki kiasi ambacho amekitoa, na sisi tunaahidi kwenda kufanya kazi.
Ninashukuru sana, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Gambo ametuwekea hapa Arusha mjini. Ni makusudi yake ili tuweze kupata changamoto, kutatua changamoto kama hizi zinazotukuta. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo ni mwendelezo, lakini ukweli ni kwamba ameshatusaidia vitu vingi, tumetoka naye mbali, ametupa sapoti sana.